Wananchi, sasa namkabidhi ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama. Zanzibari yetu yekaja kuinyanyua, Hussein Mwinyi mikono.
Ndugu wananchi, karibuni tena katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Kutoka Kisiwandui, kutana na mwenezi, na mimi ndio mwenezi mwenyewe mwenye dhamana wa idara hii kwa sasa, Hamisi Mbeto Hamisi. Leo hii tumejikita katika uwekezaji. Tunaye mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Uwekezaji Zanzibar, Bwana Sharif Al Sharif, atatueleza kwa makini katika utekelezaji wa ilani ambayo yeye ametajwa katika ukurasa namba 190 mpaka na 91. Nini kimefanyika, wapi na kwa kiwango gani, na nini kimeingiza au faida gani imepatikana? Karibuni katika kipindi cha Kutoka Kisiwandui Zanzibar.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
Na mtazamaji, kama ambavyo ulivyopata nafasi ya kumsikia katibu mwenezi, nami nikukaribishe kwa mara nyingine katika kipindi hiki cha Kutoka Kisiwandui, ambapo leo hii utapata nafasi ya kushuhudia na kufahamu yale ambayo yametekelezwa katika kipindi cha miaka miwili ndani ya uongozi wa Rais Dr. Mwinyi katika sekta ya uwekezaji. Swala la uwekezaji ni jambo ambalo limeelezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Sambamba na mambo mengine, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa wakati huo akiwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi, aliweza kupeperusha ilani ya Chama cha Mapinduzi sambamba na kueleza mipango na mikakati ya serikali yake kwa wakati huo, ikiwa atapewa ridhaa kwa namna ambavyo atakavyofanya katika sekta hii ya uwekezaji. Tupate nafasi ya kukumbuka kile ambacho Mheshimiwa Rais wakati huo akiwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi aliyewahi kuyazungumza katika moja ya hotuba zake za ufunguzi wa mkutano zilizofanyika katika viwanja vya Kibanda Maiti.
Ndugu zangu, bila ya shaka haya yote hayawezi kufanywa na serikali peke yake. Ni lazima tuvutie wawekezaji. Hivyo serikali inayokuja itaongeza ushirikiano na sekta binafsi, itaongeza ushirikiano na wana diaspora wa Zanzibar. Tutahakikisha kwamba tunaweka sera na sheria nzuri za kuwavutia wawekezaji wakubwa kwa wadogo waje wawekeze katika nchi yetu. Tutahakikisha kwamba tunawakaribisha ndugu zetu wa diaspora waje kujenga uchumi mpya wa nchi yao. Tutahakikisha kwamba tunaweka mkazo katika ajira za Wazanzibari katika maeneo yatakayowekezwa. Tutafuata utaratibu maalum wa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara na wawekezaji, naomba nirudie, tutaweka utaratibu maalum wa kuhakikisha wafanyabiashara na wawekezaji wanasikilizwa na serikali ya awamu ya 8 ili kutatua changamoto watakaokuwa wanakabiliana nazo ili kuendeleza sekta ya uwekezaji katika nchi yetu.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
Kwa hakika ahadi umezisikia, na kama ilivyo ilani ya Chama cha Mapinduzi, pale inapoagiza kazi ya serikali kuu ni kutenda katika kuhakikisha kwamba zile ahadi kati ya chama na wananchi zinatekelezwa pasavyo. Katibu mwenezi wa idara ya itikadi na uenezi Zanzibar, ndugu Hamis Mbeto Hamis, alipata nafasi ya kutembelea Mamlaka ya Uwekezaji na Vitega Uchumi Zanzibar ZIPA kwa ajili ya kushuhudia hali jinsi ambavyo ilivyo na kazi kubwa aliyoifanya katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka miwili ya Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
Ndugu wananchi, leo tumefika katika Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Uwekezaji, katika Mamlaka ya Uwekezaji Zanzibar ya Vitega Uchumi almaarufu inaitwa ZIPA. Leo tunakutana na mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Uwekezaji, mimi napenda kumuita bingwa au Profesa Bwana Sharifu.
Asante sana.
Mheshimiwa Mkurugenzi, leo tumekufika bwana katika ofisi yako. Hichi ni kipindi kutoka ofisi kuu ambacho kinasimamiwa na katibu wa idara ya itikadi na uenezi, lengo kuhakikisha ama kujua wananchi utekelezaji wa ilani, hususan katika sekta yako, ukiwa wewe ndo injini ya nchi yetu, uwekezaji lazima upite kwako.
Ndio.
Nini unatuambia katika suala la uwekezaji hapa nchini? Hali ikoje? ZIPA ni nini ndani ya miaka hii wewe kukamata nafasi ambayo nadhani ni miaka miwili sasa inakaribia?
Sasa
Karibu mkurugenzi.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
kwanza mimi nashukuru sana kwa ujio wenu katika mamlaka yetu hii ya uwekezaji Zanzibar ZIPA. Kwa kweli ambacho tunakifanya sisi tunatekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 2025, na majukumu makubwa ambayo ilani imetupa yako katika ukurasa wa 191 ya ilani, ambayo inazungumza zaidi masuala ya mchango wa sekta binafsi katika uchumi wa nchi yetu. Kikubwa ambacho tulitakiwa kukifanya nikisome kama kilivyo.
Ndio.
Kwanza ni kubuni na kutekeleza miradi yenye tija kwa njia ya ushirikiano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi, kwa maana ile public and private partnership, kufanya mijadala baina ya sekta ya umma na sekta binafsi kupitia baraza la jukwaa na biashara kwa lengo la kuimarisha mazingira ya biashara ya uwekezaji nchini.
P
Chingine ni kuendeleza maeneo maalumu ya kiuchumi kwa maana ya free economic zones na utoaji vivutio kwa wazawa, diaspora na wageni vitakavyochochea uwekezaji nchini. Jukumu jingine ni kuwawezesha wawekezaji wa ndani kwa kuwapatia mitaji na mikopo na huduma nyingine za kibiashara, kuboresha uwekaji wa mazingira bora yatakayorahisisha na kupunguza gharama za uwekezaji nchini, na kupanua wigo na kuwaunganisha wawekezaji wa ndani kuweza kutumia fursa za uwekezaji zilizopo Afrika Mashariki, jumuiya nyingine za kikanda na kimataifa. Haya ndio majukumu ambayo ilani ya uchaguzi ya 2025 imetupa sisi kama msimamizi wa masuala ya uwekezaji wa sekta binafsi. Sasa leo naomba tu kwa mukhtasari niweze kusema yale ambayo mheshimiwa tumeweza kuyatekeleza katika kipindi hichi kidogo cha miaka miwili. ZIPA ni mamlaka ya uwekezaji Zanzibar, iko kisheria, sheria namba 14 ya mwaka 2018 ambayo inaipa mamlaka ZIPA kusimamia masuala yote ya uwekezaji wa mitaji binafsi nchini, yani wa ndani na wale wanaotoka nje, kwa maana ya foreign direct investment. Na katika kipindi hichi cha miaka miwili niseme kwamba serikali chini ya Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi ya awamu ya 8 imeweza kufanya mambo makubwa sana kuhakikisha kwamba ile ilani iliyotupa jukumu hilo tunaitendea haki. Katika kipindi hichi kidogo tu cha ambacho tumekaa hapa, tumeweza kuingiza mpaka mwezi huu wa Januari 2023 miradi 226 ya uwekezaji ambayo miradi hii itaweza kuzalisha jumla ya dola za Kimarekani bilioni 3.53 na kuweza kuzalisha ajira 13,067. Kwa hiyo kwa kipindi hichi tu cha miaka miwili ZIPA kupitia serikali hii, kupitia uongozi wa Mheshimiwa Rais tumeweza kufanya hivyo. Na kama unavyojua ilani imeelekeza katika kipindi hichi cha miaka mitano kutengenezwe ajira sio chini ya 300,000. Kwa hiyo mchango huu si mdogo kwa kipindi hichi kidogo, na hii inaonyesha wazi kwamba dhamira ya serikali ya Mheshimiwa Dr. Mwinyi ni nzuri katika masuala ya kuhakikisha uchumi wa nchi hii sio unanyanyuka, mimi niseme unapaa juu sana. Sasa kwa kutizama pia ilani yetu hii jinsi ilivyotuelekeza na nini tumekifanya, nichukue mawili matatu ambayo yako humo. Kulikuwa na suala zima la kuendeleza haya maeneo huru ya kiuchumi Zanzibar. Niseme tu Free Economic Zone.
Economic Zone.
Tuna maeneo matano ya ambayo yametangazwa na Mheshimiwa Rais yanayohusiana na maeneo huru ya uchumi. Moja liko Pemba linaitwa Micheweni Free Economic Zone.
Jingine liko hapa Fumba, hapa Unguja, inaitwa Fumba Free Economic Zone. Lakini kuna mengine matatu, moja liko Maruhubi, hili ni bandari huru. Lakini pia kuna maeneo ya viwanda pale Amani, Amani Industrial Park. Lakini kitu kingine ambacho kipo katika mchakato huu wa maeneo huru ni pale airport ya Amani, Abeid Amani Karume International Airport iliyoko hapo Kisauni. Pale kuna kitu kinaitwa free zone ya uwanja wa ndege. Sasa sisi toka tumefika tumeweza kutengeneza vitu vifuatavyo. Kwanza, maeneo haya mawili ya Fumba pamoja na Micheweni tumetengeneza mpango mkuu wa matumizi ya ardhi ya maeneo yale. Nakumbuka katika kipindi kirefu maeneo yale ilikuwa ni mapori, misitu, kulikuwa hakufikiki, si rahisi kuwapeleka hao wawekezaji. Lakini tumetengeneza mpango huu ili sasa kuhakikisha kwamba ule mpango wa ardhi, kukata yale maeneo kwa ajili ya uwekezaji tofauti na miradi tofauti, barabara ambazo zinafika vizuri, umeme na mitandao ya kisasa, maji na vitu kama hivyo vinafanyika. Na nitoe tu shukurani kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu alipofika tu kitu cha kwanza akasema tunaanza na Micheweni. Na kweli Micheweni sasa hivi kinachoendelea kule ukienda ni maajabu, kwa sababu ule mpango tayari umeshaanza kutekelezwa kwa kutengeneza barabara zenye ukubwa wa kilomita 13 za ndani. Miradi ambayo itakuja katika maeneo hayo ni miradi mingi na ni miradi ambayo inahusiana na ile miradi mikakati ya kiuchumi ya nchi yetu, ikiwemo ambayo nayo italeta ajira ya kutosha, ikiwemo miradi ya viwanda, lakini kuna maeneo ambayo yametengwa maalum kwa ajili ya hii miradi ya kisasa tunaita high tech. Huko sasa masuala haya ya interneti, mambo ya digital ya 5G, ule mkonga unaotoka Mombasa utakapofika Pemba utatua pale kwenye yale maeneo huru. Kwa hiyo maeneo yale tunapozungumza swala la 5G ya internet itakuwa ni super kabisa. Lakini kuna maeneo ambayo tumeweka maalum kwa ajili ya ujenzi wa hizi nyumba za kibiashara, real estate development. Tunaona Dubai walivyoendelea katika sekta hiyo, na Zanzibar sasa iko juu kwenye sekta hiyo, si huko tu lakini na Fumba pia. Lakini pia kuna mambo mengine ambayo yanahusiana na vyuo vya kisasa, kwa maana vyuo vya juu vya kisasa, iwe sasa Zanzibar, ikiwa ni Unguja, ikiwa ni Pemba, kuwe ni kitivo maalum kwa ajili ya masuala ya elimu, pamoja na haya masuala yanayohusiana na medical. Unapotaka hospitali, unapotaka tiba, basi Zanzibar kwa maana ya Fumba tumeweka hiyo, lakini pia na Pemba tumeweka eneo maalum kwa ajili ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi haya maeneo huru tayari yameshafunguka, na kwa Unguja pia tayari kama mnavyoona barabara tayari zipo, na sasa hivi serikali ina mpango wa kutengeneza barabara kubwa yenye zile tunaita dual huku na huku mpaka airport kutoka Fumba. Pale pia kuna kuja hiyo medical city, mtaa maalum kwa ajili ya masuala ya mahospitali, mambo ya diagnostic center na vitu kama hivyo, lakini na ile cyber city itakuwa iko pale. Lakini pia tuna mpango, ule mpango mkuu umeonyesha eneo karibu hekta 30 ambazo zitahusiana na kuweka financial hub, financial center. Ukiangalia Dubai wenzetu wako vizuri kwenye hiyo, Mauritius wako vizuri kwenye hiyo, na sisi tunaangalia zile taratibu za kisheria, lakini kuhakikisha kwamba Zanzibar nayo tutakuwa kuna masuala hayo ya financing.
Na hub hiyo National Center.
Kwa hiyo kwa upande wa maeneo huru tuko vizuri sana na kazi inaendelea.
Labda mkurugenzi, unaweza kutuambia mpaka sasa hivi mipango mizuri katika ile eneo. Je, kampuni ngapi wamejitokeza ambao tayari ushatiliana nao saini katika kuwekeza katika hiyo miradi ambayo tulitenga hayo maeneo ya uwekezaji ya kiuchumi ikiwemo Micheweni na Fumba?
Labda nikutajie miradi yenyewe italeta tija zaidi kuliko nambari.
Naam.
Tumesha saini mkataba juzi pamoja na wawekezaji wa NBA. NBA ni masuala ya National Basketball Association ya Marekani.
National Basketball,
Kwa hiyo kuna kuja na hao na tayari tumeshawapa eneo la hekta 20. Pia tumesha saini mkataba wa kuweka hilo convention center, kumbi za mikutano pale Fumba. Tumesha saini eneo kubwa la sports arena, kufanya michezo yote ijumuike pamoja na wenzetu kutoka India kuweka cha michezo, lakini wataanza kwa kuweka cricket.
yani kituo cha michezo cha kimataifa.
Lakini pia tumesha saini mkataba wa kuweka hiyo Cyber City yenyewe. Cyber City iko ndani ya idara maalum ya mitandao ya hapa ya serikali, lakini ndani yake sasa kuna wawekezaji ambao wako, kuna mwekezaji wanaitwa Fortis, tayari tumeshawapa eneo kwa ajili hiyo. Kuna mradi tumesha saini pale wa hizi shopping mall. Wenyewe wanasema kwamba itakuwa ndo shopping mall kubwa kwa Afrika ambayo itakuja pale chini ya wawekezaji wanaitwa Wipi, wanakuja pale. Lakini pia kutakuwa na hoteli ya nyota 7.
It's not 5 star, 7 star.
Hoteli sio 5 star, sisi tunakwenda juu zaidi, hii ya awamu ya 8 tunakwenda juu zaidi. Wanakuja na hiyo hoteli ya nyota 7 ambayo itakuwa iko Fumba. Lakini miradi kama hiyo tayari ipo kule Micheweni Pemba. Lakini si hayo tu, sasa hivi tuko na mazungumzo na wawekezaji ambao wanataka kuja kuwekeza ile Medical City. Ndani yake kwenye Medical City ina maana kutakuwa na hospitali za kimataifa, kutakuwa na vyuo vya masuala ya hospitali pale. Pale kutakuwa pia na hizi diagnostic center, sehemu maalum za kupimia, yani kupimwa maradhi tofauti. Baada ya sasa watu kwenda South Africa, kwenda India, wanakuja Zanzibar kwa ajili ya shughuli hizo na mambo kama hayo. Lakini pale airport tayari tumeshaweka mkataba na kampuni inaitwa Weihai iko China, na sasa hivi wanaendeleza ujenzi wa eneo la hekta 5 la kuweka logistic park pale airport. Logistic park ambayo itasaidia sasa mizigo ambayo ya kimataifa inakuja pale, lakini viwanda ambavyo vinachakata vitu ambavyo ni vya thamani kubwa, vitu vya dhahabu, saa za kileo kuweza kuziassemble pale na vitu kama hivyo.
Umegusia kwenye sekta ya hoteli. Unajua utalii ni tunaweza kusema ni backbone ya driving sector ya uchumi wa Zanzibar. Labda kwa miaka miwili unaweza kuniambia tayari miradi ambayo imepitia hapa, imepata kibali, imejengwa, imekamilika na sasa hivi inatoa ile product. Unaweza kuniambia hoteli ngapi na zenye daraja ngapi?
Katika kipindi hichi ambacho tumeweza kupitisha miradi ya hoteli katika hichi kipindi cha Mheshimiwa Mwinyi peke yake miaka miwili hii, data zangu hapa zinaniambia tuna miradi 78 ya hoteli ambayo tayari tumeshaipitisha, na kuna hoteli ambazo tayari tumeshazifungua Mheshimiwa.
Miaka miwili hii. Najua.
Tumeanza kufungua hapa hoteli ya Riu, tumefungua hoteli ile ya kule Matemwe inaitwa Almarad.
Rui, Kizimkazi, Almarad.
Kuna hoteli nyingine ameifungua Mheshimiwa Majaliwa katika kipindi kile cha sherehe za Mapinduzi, iko pale Pwani Mchangani. Kuna hoteli ambayo tayari ilifunguliwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe inaitwa Marijani. Lakini sasa kuna mahoteli mengine makubwa ambayo yanakuja. Lakini si hapo tu, unapozungumza suala la utalii, kuna huu utalii wa hichi kisiwa kikubwa, lakini sasa hivi amekuja na staili mpya ya utalii wa ndani ya visiwa vidogo vidogo. Kwa hiyo kuna visiwa karibu 17 tayari tumeshavikodisha.
Nilikuwa nataka kwenda huko kwenye visiwa, lakini kabla sijaenda huko, kwanza nikupongezeni kama ZIPA kwa hilo.
Asante.
Je, unaweza kuniambia huu ufunguji, yani ufunguaji wa hii miradi ambayo imekamilika, unaweza kunipa roughly tu ajira kiasi gani ambao imecreate?
Ni kwenye ile data yangu ya miradi 78 pale peke yake tutapata ajira si chini ya 4500 ambayo inaweza ikagenerate capital kwa maana ya mtaji wa dola bilioni 1.2 zaidi ya hizo. Kwa hiyo kwa kipindi hichi cha miaka miwili Mheshimiwa Rais amefanya makubwa sana. Na nikupe siri, ukichukua hesabu ya miaka 6 iliyopita, tukianza 2015, 16, 17, 18, 19 na 20, miaka 6 hiyo, hapa tulipitisha miradi 203 tu. Lakini katika kipindi chake cha miaka miwili tu miradi iliyopita ni 226. Miwili tu. Kwa hiyo hapo unaona ile utofauti wa miaka 6 na miaka miwili ukoje. Huyu jamaa kadhamiria sana, tumpe support.
Mimi mkurugenzi, kwanza nikushukuru na nikupongeze kwa kasi hiyo. Hapo umegusia swala la uwekezaji katika visiwa. Kwa kweli nchi za wenzetu kwa uwekezaji kwenye visiwa ni jambo ambalo ni la very expensive. Je, unaweza kuniambia, umesema visiwa takriban 17.
Ndio.
Mimi nilikuwa na data yangu kama 16. Visiwa kama 17 Tayari mmeshapata wawekezaji. Unaweza kuniambia uwekezaji unaenda kufanyika kule? Kwanza, je, mmezingatia ile eco? Alafu la pili, je, hivi tutarajie kwamba hivi visiwa vitaweza kuingiza kiasi gani kabisa? Manake hivi visiwa kwa muda mrefu vilikuwa vimekaa tu, ni mazalia ya ndege na mwitu. Je, mkurugenzi mwenye dhamana ya wawekezaji nchi hii, unaweza kutambia visiwa hivi vinaweza vikaipatia pato la moja kwa moja kwenye serikali kiasi gani?
Labda niseme kwamba tulipoamua kukodisha hivi visiwa, kwanza niseme wananchi waelewe, visiwa havijauzwa.
Naam, najua
Haya maneno mengi kwamba visiwa vimeuzwa, havijauzwa.
kabisa.
Visiwa ni mali ya serikali na vitabakia hivyo milele daima. Vimekodishwa kama ambavyo tunakodisha ardhi huku juu. Tunachokifanya sasa hivi ni kwamba tunapotangaza hivi visiwa kuja kuwekezwa, tunakuwa na masharti yetu.
Naam.
Na sharti la mwanzo ni mazingira, suala la biodiversity, suala la conservation ya marine resource tulizonazo katika yale maeneo. Kwa hivyo utakapokuja na idea yako ya kuja kuwekeza pale, kitu cha kwanza uhakikishe unachokifanya kinalinda mazingira yetu. Visiwa vibaki kama vilivyo, visiwa vile vijengwe katika hiyo point uliyosema ya eco tourism ndio ambacho tunakizingatia sana. Na kwenye research zetu tumeona kwamba kuna visiwa ambavyo ni vizuri kwa kujenga mahoteli, lakini mahoteli yenyewe yajengwe katika mfumo tofauti, kwa sababu tunapotoa kibali cha ujenzi tunakwambia 10% tu ndo ujenge ndani ya ile kisiwa, asilimia iliyobakia yote jenga nje, kwa maana offshore, jenga baharini huko. Kwa hiyo kila anaokuja anakuja na hiyo concept. Tunaiga wenzetu wa Maldives ili kuhakikisha kwamba vile visiwa haviumizwi.
Na kwa zile kama tuna underwater room
Underwater room hata iwe ni above water room, lakini ni ijengwe ndani ya bahari.
up
Na visiwa hivi faida ambayo serikali inapata ni nyingi sana, kwa sababu huyu anatakiwa alipe vitu vya aina tatu tofauti. Ni pale mwanzo anapotaka kuja kuwekeza, kuna kitu tunaita mahari. Unapoenda kuchumbia kwa mrembo lazima utoe mahari.
facilitation,
Kwa hiyo wewe ukitaka kile kisiwa sasa, kisiwa zetu kizuri bwana, lakini utatupa kiasi gani kwanza ile uje tu
kile kitangulizi manake
kitangulizi. Kwa hivyo kuna hiyo hela ambayo tayari imeshaingia serikalini, lakini pia kuna pesa ambazo zinahusiana na ukodishwaji wa vile visiwa ambavyo pia vitaenda serikalini.
hiyo amount ya pesa wananchi wangetaka kuijua, mpaka sasa hivi kimeshaingia. Tunasema ulitumia neno hapa kitangulizi kile, unaweza kutuambia mpaka sasa hivi serikali imeshapata kiasi gani?
Ndio katika hesabu zetu, katika akaunti ambayo inahusiana na pesa hizo za LAC kunatakiwa kuingie dola za Kimarekani milioni 19, na mpaka sasa hivi dola ambazo zimeingia kule ni milioni 14, kwa sababu hao wengine walikuwa wanalipa kwa awamu, kwa installment.
Kiasi wow.
Na pesa hizi zipo na zitatumika kwa ajili nyingi tu, ikiwemo moja ni ile kulipa fidia ya wale ambao pengine walikuwa wapo pale, pengine palikuwa na wavuvi pale, pengine kulikuwa na wakulima, pengine kulikuwa na wawekezaji ambao hawakufikia vile vigezo tunavyovitaka. Kuwaondoa wale inabidi pia uwa compensate,
Nini kauli yako katika sekta ya viwanda? Niliwahi kukuona tunazindua viwanda vidogo vidogo amani, na Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba tumeanza na viwanda vile vya kati tunasema, ili kuelekea kwenye uwekezaji wa viwanda vikubwa. Nini kauli yako kwenye hili?
kwa sababu hapa tunazungumza viwanda ndani ya kisiwa na hatutaki viwanda vikubwa kwa maana ya heavy industry. Hapa hatuvitaki. Tunataka viwanda vya kati, tunataka viwanda light, vyepesi, lakini ambavyo vina value, vina thamani kubwa sana, na ni vitu ambavyo pengine maliasili yake zinatoka, rasilimali yake zinatoka ndani ya nchi. Kwa unapozungumza mwani, tukiweka viwanda vya vitu kama hivyo, hapo kuna tija kubwa. Mwani una thamani kubwa sana Marekani, mwani una thamani kubwa sana China. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kuamua kuweka kiwanda cha serikali cha mwani, kwa sababu hicho sasa kitawanyanyua wale wakulima. Hapa leo unakuta mwani unalipwa shilingi 500 kwa kilo. Kilo ile ile inamfanya mwekezaji anaopeleka mwani ule huko Marekani au wapi akapata sio chini ya dola 20,000 kwa shilingi 500 ambayo tumeuza hapa. Kwa hiyo wananchi Ni lazima walifahamu hili kwamba kile wanachokifanya kina thamani kubwa. Serikali tayari imeshaweka mifumo mizuri ya kuweka viwanda kama hivyo ili wao wapate faida mara mbili au tatu zaidi. Lakini viwanda ambavyo tunavihitaji sisi hapa ni viwanda ambavyo kwa mfano electronics, vina tija kubwa. Unapoweka viwanda vya assembling, yawe na mapikipiki, iwe ni magari, kuassemble saa. Unapoweka viwanda vya vitu vya dhahabu, kusafisha vitu kama hivyo, hivi ndio viwanda tunavyotaka. Ukiweka viwanda vinavyohusiana na kutengeneza madawa, ni viwanda vyepesi ambavyo havi. Lakini viwanda vizuri kwa Zanzibar ni vile ambavyo vinatokana na kilimo tunachokifanya hapa. Spices, tuna mazao ya matunda hapa. Tukienda kwenye blue economy, tuna samaki, tuna mazao mengine ya baharini. Hivi ndio vitu ambavyo tunavihitaji kwa Zanzibar na kuleta tija yenyewe.
Serikali ya Mwanani imekuja na slogan ya blue economy.
Ndio.
Haina maana kama tumeachana na green economy. Nini kauli yako? Tarehe 4 nimepata barua kwangu mimi mwaliko, tunazindua ile port kule ya mafuta. Nadhani Zura anazindua hilo.
Ndio.
Lakini kwa mujibu wa sheria na katiba nchi uwekezaji unaanzia hapa ZIPA. Nini kauli yako kwenye blue economy? Maana kamoja katika component ya uchumi wa blue ni bandari ambazo kubwa za kisasa zitaweza kutoa huduma, na wewe unajua kwamba changamoto kubwa sasa hivi ya Zanzibar ni bandari. Nini kauli yako kwenye hili?
Mimi niseme, na hayo ni maneno ambayo Mheshimiwa Rais pia anayasema na nimuunge mkono, kwamba Zanzibar kama kisiwa vitu viwili tu ndio muhimu. Yaani katika vitu ambavyo ni muhimu sana kuingia kwenye visiwa hivi na kutoka, kufanya biashara, kuingiza na kuvitoa, ni bandari, lakini pia na viwanja vya ndege. Na hapo ndipo ambapo kaiweka mkazo sana. Maamuzi ya kuweka bandari ya Mangapwani kuwa na multi-purpose port, ambayo ita serve eneo lote la region hii. Vitu baada ya kwenda Salala, baada ya kwenda Dubai, sasa au Djibouti, vinakuja moja kwenda Mombasa, vinakuja moja kwa moja Zanzibar ili kuweza kuserve hizi region tulizo nazo. Hilo ni jambo moja kubwa sana, litaifungua Zanzibar na tutakuwa katika hali nzuri sana ya kiuchumi, kwa sababu sasa historia ya nchi yetu toka hapo mwanzo ni kitivo cha biashara. Sasa pale biashara itafunguka. Kwa hivyo yeye amerejesha ile historia, lakini kairejesha katika hali kubwa zaidi ya kuwa na uchumi ambao tunapozungumza suala la marine transportation, Zanzibar sasa nayo itakuwa iko juu katika mambo hayo.
Mheshimiwa Rais, juzi tulishuhudia utiaji wa saini wa kiwanja cha ndege cha Pemba katika ile sura ya kuifungua Pemba. Nini matarajio yako? Mheshimiwa Rais alisema mkataba umeingizwa, fedha zipo, Pemba inakwenda kuwa na airport ya kisasa ambayo itapelekea hata 377 kutua moja kwa moja. Nini kauli yako, mkurugenzi mkuu wa ZIPA?
Alipokamata tu madaraka Mheshimiwa Rais, kitu cha kwanza ambacho alikifanya ni kuifungua Pemba, na alitangaza rasmi kwamba Pemba itakuwa ni eneo la mkakati la uwekezaji. Kwa hivyo kukawa hata zile incentive tunazozitoa maalumu za Pemba ili kufunguke kule pale. Sasa unapofungua masuala kama hayo, kama huna miundombinu stahiki, itafeli kile ambacho umekifungua. Kwa hiyo akaja na idea kwamba Pemba tunahitaji airport, Pemba tunahitaji barabara. Kwa hivyo kufunguka kwa kuweka kiwanja kikubwa cha ndege kama hicho ambacho kutatua madege makubwa makubwa kutoka moja kwa moja pale, ina maana utalii wa Pemba sasa utakuja juu, ina maana uwekezaji wa juu wa Pemba sasa utakuwa mkubwa, ina maana yale maeneo huru ambayo tayari tumeshaweka miundombinu sasa itapata uwekezaji, lakini kuhakikisha pia mazingira ya Pemba yanabaki kama yalivyo. Pemba bado hakujaharibika. Yale makosa ambayo pengine tuliyafanya huku Pemba hatutakiwi tu ya repeat. Na ndio maana sisi miradi yote inayokwenda Pemba ni lazima iwe ni rafiki na mazingira. Haturuhusu miradi ya kawaida ambayo ilikuwa inaendelea ambayo ni ile conventional projects. Tunataka miradi ambayo kwa kweli haina uharibifu wa aina yote ya mazingira, au hata kama ipo lakini at minimal level.
Tupe siri ya spidi hii ya kasi ambayo umeingia nayo kutokana na spidi ambayo anakwenda nayo Mheshimiwa Rais Dr. Hussein ambaye akiwa pia makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha hii ilani inatekelezwa vizuri. Naona katika eneo la ZIPA tunaweza kusema mmeupiga mwingi.
Nini siri?
Kwanza siri sio spidi yangu mimi. Hii ni spidi ya Mheshimiwa Rais.
Hongereni kwa Mheshimiwa Rais.
Yeye ndiyo ambaye anatuelekeza, anatuongoza na anatupa support ya hali ya juu kabisa kuhakikisha haya mambo yanakwenda. Kwa upande wetu sisi kama ZIPA, kitu cha kwanza alitaka kuimarisha One Stop Center. Na imo ndani ya ilani ya uchaguzi.
Ilani imo.
Katika ilani ya uchaguzi imo kuimarisha One Stop Center. Na yeye kafanya hivyo, ameimarisha vizuri sana. Tumepata watendaji, wataalamu wazuri sana wako hapa wakati tumekuja. Tumeweza sasa hivi kuhakikisha tumeweka sheria mpya ambayo inakuja, sababu sheria tunaibadilisha ambayo itakuwa rafiki zaidi. Lakini hii One Stop Center yenyewe kuimarisha, maana yake kuipa vitendea kazi, kuhakikisha kwamba yale maamuzi yanatoka humu humu ndani. Haina haja leo, nadhani tutapata fursa ya kwenda kutembea ukaona kwamba kibali cha kazi au kibali cha visa cha resident permit ya ukaazi kitoke hapa kiende kaanze foleni tena kule immigration.
Pia sasa
Kila kitu kinaamuliwa hapa hapa hapa, kila kitu.
yani work permit na resident permit hapa hapa.
Certificate sasa hivi tumekuwa na uwezo wa kuitoa kwa masaa 24 tu.
Oh, hongereni sana.
Muhimu kila kitu kinakuja tunachokitaka.
Bravo.
Kwa hiyo masaa 24 unapata nini yako. Lakini hayo yote bado, hayo yote yalikuwa trial. Tarehe 11 Machi, na tunakuombeni CCM muwepo kwa wingi pale, tunazindua mfumo mpya wa online wa ZIPA.
Tutakuwepo sisi ndio waajiri wakuu wa serikali. Oh.
Huu mfumo sasa ndio utaosababisha sasa badala hizo masaa 24 dakika 10 tayari una permit zako, kwa sababu kila kitu kitakuwa ni online.
Oh.
Huna haja hata ya kusafiri kuja hapa. Hata hiyo certificate tutaisign tukutumie huko kwa uliko bila wewe kuja, kwa sababu mitandao sasa hivi ndio dunia. Ukisema unakwenda against na masuala ya digitization utafeli.
Utafeli.
Kwa hiyo hiyo siku ya tarehe 11 ya mwezi wa Machi, Mheshimiwa Rais atakuja pale kuzindua huo mfumo mpya. Atazindua pia mfumo unaitwa e-regulation, ambao huu sasa ndio unaumpa zile taratibu zote yule mwekezaji, na kwamba ukitaka kupata kwa mfano permit unatakiwa ulete nini na nini na nini, na itakuchukua muda gani, na focal point wako ni nani. Kwa hiyo mpaka yule mtu ambaye anakufanyia ile kazi utakuwa unamuona katika mtandao. Lakini siku hiyo hiyo tunazindua pia mwongozo mpya wa uwekezaji Zanzibar, tunaita investment guidelines. Siku hiyo wenyewe tutaita ni siku ya uwekezaji Zanzibar, ambayo tayari Baraza la Mapinduzi ilipitisha kwamba tarehe 23 mwezi wa Februari ndio itakuwa hilo swala, lakini kwa sababu ya miundombinu na kwamba baadhi ya vitu vilikuwa havijakaa sawa, tumeona tuipeleke mbele mpaka hiyo tarehe 11.
Okay.
Kwa hivyo siri ni kwamba ni mwenyewe Mheshimiwa Rais ametuweka vizuri, anatuwezesha vizuri, anatupa support. Yeye kwetu sisi ndiyo investment promoter number 1.
Unaweza kuniambia ziara zako nyingi, nilibahatika ziara moja kuweko na wewe sehemu fulani nilipokuwa huko kwengine.
Ndio.
Labda unaweza kuniambia mkurugenzi, nini faida yake kubwa hasa zile safari zetu,
Safari zile watu wasizitafsiri vibaya, kwa sababu kuweza kuwapata wawekezaji inabidi wafate,
ukaconvince maana.
ukawaonyeshe ulicho nacho, ukawaonyeshe tija watakayoipata, ukawaonyeshe ni fursa gani ambazo zipo huku kwetu. Na nikwambie, sisi tunapokwenda kule hatuendi kushajiisha uwekezaji tu, tunaenda kuitangaza Zanzibar na ukamilifu wake, uzuri wake, haiba yake, amani iliyopo, yote hayo tunakwenda tunayafuata. Kwa hiyo faida kubwa ni kwamba tunapata wawekezaji wazuri sana wanaokuja, na ndio hiyo list tunayoiona. Tunapokwenda kule tunakutana na watu wengine, hata ule muda unakuwa hauruhusu, inabidi tutafute njia nyingine za kuzungumza nao kwa kutumia siku hizi mitandao ya Zoom ili kuhakikisha wanakuja. Kwa hiyo faida ni kama hiyo tunaiona, kipindi cha miaka miwili tayari tuna miradi 226, si kidogo hiyo.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aendeleze ilani ya chama.
Tulikuwa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya uwekezaji Zanzibar, mimi napenda kumuita Profesa Sharif. Kwa kweli ameitendea haki hii ilani ya Chama cha Mapinduzi Mimi nikiwa kama mwangalizi mkuu kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi kwenye utekelezaji wa ilani. Leo hapa mmemsikia mkurugenzi mkuu akizungumza jinsi walivyoitekeleza ilani. Kwa kweli wameupiga mwingi, na sisi Chama cha Mapinduzi tunakupeni hongera mkuu.
Asante sana bwana.
Hongera kwa kutekeleza ilani. Na hiyo chaki inua bwana, kione bwana.
Mimi ninacho bwana.
Nimekikuta ofisini kwake, tena kiko juu ya vitabu vyote vingine. Nikushukuruni sana ZIPA kwa ushirikiano wenu.
Asante sana.
Kila laheri na tukutakieni mafanikio mema.
Haya bwana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji, natumai umepata nafasi ya kuweza kusikia mengi kwa wale ambao wametekelezwa katika sekta ya uwekezaji, na hili ni moja tu, lakini yako mengine makuu yametekelezwa katika sekta nyingine ikiwemo sekta ya maji, umeme pamoja na miundombinu. Lakini katika sekta ya uwekezaji umepata nafasi ya kuweza kusikia katika kipindi cha miaka miwili miradi ya uwekezaji zaidi ya 200 umepata nafasi ya kuonyesha nia na kuanza kuwekeza katika sekta mbalimbali kwa hapa visiwani. Hayo ndiyo maono ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hayo ndio maono ya Chama cha Mapinduzi. Kwa leo niishie hapo. Mimi nawe tutakutana tena kipindi kijacho. Naitwa Suleiman Mohamed. Bye bye.
Hussein Mwinyi.
Ndugu wananchi, sasa namkabidhi ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi.
Kwa hiari yetu Mwinyi tumemchagua aende.